Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo. Eliud Kipchoge ameendeleza maandalizi yake huku akilenga mbio za Boston Aprili tarehe 17. Kipchoge alizungumza na timu ya mbio ya NN, alisema matayarisho yake yako sawa na ana matarajio makubwa katika mbio hizo za Boston.
At the moment, I'm really training well. All is well as far as training is concerned. Towards April 17 in Boston. I think I'm on the right direction towards April. Berlin and Boston actually are two different races from two different continents. And in Berlin, it's a flat course. In Boston, it's uphill, and I think it needs a lot of patience. It needs a lot of hard work to go through. Boston, you can't predict. Tomorrow it will be too windy. Today might be on your face. The next day the weather might be a little challenging, but I'm trying to be all round. That if anything comes on that very morning, I will go with it. I think this is the right time now to train on the Boston route we nicknamed here in Kenya. And it's really uphill and tough course, all the 40 kilometers. I think I will benefit from it. This will be my first time to put all my work on Boston Marathon, because I always train on a Boston course. Training on high altitude is good for the breathing, and it can enable me to breathe well and run fast. I don't even want to participate in the six, but I want to participate and win the six. It's two different things. And above all, actually, is to get a course records for half of the races. I have a course record for London, for Tokyo, and for Berlin. This is another challenge that it's like a championship, that we need to win a championship and get a gold medal.
Kila laheri kwa bingwa Eliud Kipchoge. Na timu ya taifa Harambee Stars ilitua salama wa salmin nchini Iran na kufanya mazoezi tayari kwa mchuano wao wa kirafiki dhidi ya wenyeji wao. Mchuano huu wa Kenya ni wa kwanza kabisa kwa kipindi cha miezi 15 baada ya kupigwa marufuku kwa Kenya na shirikisho la soka duniani FIFA kutokana na serikali ya awali kuingilia usimamizi wa soka nchini. Vijana wa kocha Engin Firat wana kibarua kigumu dhidi ya wenyeji wao ambao wanaorodheshwa wa 24 duniani katika jedwali la FIFA.
Yes, yes, yes. You. Go. Go. Move. Move, move, move. Yeah, yeah.